Want justice.
We want justice. Justice for Kyalo.
Justice for Kyalo.
We are mourning the loss of our colleague and our lecturer, Senior Kyalo Mbobu. We are joining the whole country in a peaceful Purple March so that we condemn the heinous act that led to his loss of life. Tunaomba idara ya usalama ichukue uchunguzi ufanywe kwa haraka na wale ambao walihusika wachukuliwe hatua, kwa sababu maisha ya kila mtu ni muhimu na ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba sisi wote kama wananchi wa Kenya tunaishi kwa usalama.
Ule mwananchi wa kawaida atajisaidia aje kama mtu kama huyu anapigwa risasi? Hizi ni mambo ambayo tunafaa tushtumu kabisa, na ni mambo inasema kwamba hata waziri wetu wa usalama inafaa zingatie sana. Tuko na hakika kwamba ofisi ya DCI iko na nguvu ya kutosha ya kufanya uchunguzi wa kutosha na kuleta hawa watu. Hata kama mtu amekosea aje, kuchukua maisha ya binadamu ni kitu ambayo haifai, ni kinyume cha sheria, ni kitu ambayo inafaa tushtumu na ni mambo ambayo haifai tukubali.
This one doesn't just apply to we lawyers only. Any profession in Kenya should have space for their people to practice peacefully without threats and without fear. When they are doing this to us today, how are people going to be represented in these courts? Because we serve in this justice system in Kenya. We help our people get justice. What we are just saying today is that a threat to justice and an injustice somewhere is a threat to justice everywhere.
We appeal to our government to take all necessary measures to ensure that the perpetrators who committed this heinous act of bringing down our dear colleague are brought to book.